Tumekuwa na baraza hili la kufunga mwaka. Katika baraza hili, mimi kwa niaba yenu wote wana baraza halmashauri ya mji wa Tarime, nitumie nafasi hii kiukweli kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kipindi hiki cha mwaka ulioisha, ametupatia fedha nyingi sana kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Katika sekta ya afya ametupatia fedha nyingi sana, milioni karibu bilioni 1 na milioni 200. Maanake utaangalia kuna sekta ya afya tuna milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa ICU hapo hospitali, lakini pia kuna milioni 500 ambazo ni za tozo kwa ajili ya kituo kipya cha afya, lakini pia akatupatia milioni 640 kwa ajili ya sekta ya afya, amini sekta ya elimu, tukiwa na madarasa takribani 32. Maana yake tunayo madarasa ya shule shikizi 4, lakini madarasa karibu milioni 80, milioni 540 madarasa ya sekondari. Tunasema ni asante kwa kweli, tunashukuru sana. Mheshimiwa Mbunge, unaona unapokuwa bungeni peleka salamu zetu. Ukisimama pale waambie waheshimiwa wa halmashauri ya mji wa Tarime watu wanakushukuru sana. Lakini pia katupatia mradi mkubwa sana wa kimkakati wa soko zuri la kisasa. Kama utaona ni vema Mheshimiwa Mbunge, sema kwa sababu ya ratiba ungefika ukaona mle ndani kazi inavyoendelea. Wale vijana wanachapa kazi usiku na mchana. Na sasa nguzo zimeanza kuchomoka pale. Mradi ule ni wa bilioni 9.6. Tayari tumeshapokea shilingi bilioni 3 mwaka uliopita. Kwa hiyo ni namna ya pekee lazima tuseme tushukuru kwa hilo kwa kweli ndugu zangu. Na kwa niaba yenu pia niseme ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia tunaendelea kumuomba aendelee kutusupport. Lakini pia kwenye halmashauri yetu ya mji kwa mwaka wa fedha ulioisha tumefanya kazi. Ninawashukuru sana waheshimiwa madiwani, ninawashukuru wataalamu, mkurugenzi na timu yako. Tumekuwa tukishirikiana wote. Mambo mazuri yanapofanyika sio kwamba ni upande mmoja, na hapo ndipo unajua kwamba watu wako pamoja. Tunapokuwa pamoja lazima vitu vitaonekana. Katika mwaka huo sisi tumepeleka fedha karibu milioni 480, sawa na asilimia karibu 40 ya maendeleo katika ujenzi wa zahanati mbili. Tunayo zahanati ya Chomete, tunayo zahanati ya kule Nyandoto Nyagisesi, lakini pia tuna madarasa ya shule za msingi, madarasa mawili pale Regorio, lakini tunayo madarasa matatu kule Gedeli. Ni fedha ambazo ni makusanyo ya ndani sambamba na kazi na mambo mengine tunayoyafanya. Kwa niseme tu kwamba lakini pia kwenye asilimia 10 Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu ndo napeleka huko pia taarifa hizi, tumetoa karibu asilimia 99 nachoweza kusema milioni 127, na tumepeleka kwa walemavu, tumepeleka kwa vijana na tumepeleka kwa kina mama. Maanake kiukweli hata sisi pamoja na kwamba halmashauri yetu mapato yake ni machache sana, lakini tunajitahidi sana. Niseme tu kwamba hayo ni mashirikiano yenu. Mheshimiwa madiwani, mimi nawapongeza sana kwa kunipa ushirikiano mimi kama mwenyekiti wenu. Lakini pia hata kile kitendo cha kumruhusu Mheshimiwa makamu yeye mwenyewe kugombea maeneo mengine ilikuwa ni vurugu mechi, lakini hii inaonyesha ni ushirikiano tulionao wa hali ya juu. Nitaka niwaambie tu kwamba sisi swala la ushirikiano huu litaendelea, na mimi kama binadamu, kama kuna mahala mnaona mheshimiwa hapo hujafanya hivi, niambieni tafadhali. Kila mtu ana mamlaka kwangu, unaweza ukanipigia simu au ukanifuata ukaniambia popote pale kuna jambo nimesikia 1 2 3. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mheshimiwa Mbunge, kimsingi sisi hatuna mashaka sana na serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu matunda yake tumeyaona. Lakini pia niwape wapongeze nyie wabunge wetu kwa namna ambavyo watu tunashirikiana na nyie, Mheshimiwa viti maalum, lakini pia na Mheshimiwa mbunge wa jimbo Mheshimiwa Gadi Zefania, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara. Tunaona unavyofanya kazi katika mkoa huu. Naamini kabisa hata Tarime kama ulivyosema unaizungukia. Lakini pia kipekee nimpongeze Mheshimiwa mbunge hapo alipo, atapata salamu kwa namna ambavyo tunashirikiana naye kwenye halmashauri yetu ya mji. Tunaendelea kushirikiana na yale mnayoyaleta, fedha mnazopigania zikaja, sisi tunawaahidi kuzisimamia kadiri itakavyowezekana. Ndugu zangu, nimeona kwamba niyaseme hayo, lakini pia yapo maelekezo tumeyatoa kwa kushauriana, kwa kuelekezana. Ninaomba mkayasimamie wataalamu wetu. Sisi sio waajiriwa wa halmashauri, maana yake ni kwamba sisi tunakuja kwa muda maalum, lakini nyie ndio mpo siku hadi siku. Endeleeni kufuata, kushughulikia na kusimamia yale ambayo tumeyaelekeza. Mganga mkuu, nakupongeza sana kwa namna ya pekee. Kelele zimeanza kupungua hapo hospitali.
We bado ni kijana, endelea kusimamia, na pale unapoambiwa kwamba hapo kuna uchafu futa, usikasirike, futa. Tunajua kwenye hospitali kuna changamoto nyingi, lakini tunaamini utatekeleza na kusimamia.